Baba Levo ameachia kazi mpya inaitwa Binadamu. Ni bonge moja la mapiano. Huyu mwamba ukiachilia mbali kusema sema kwake, huenda anawashambulia wasanii ambao pengine unawapenda, that's why anakuboa, lakini kitu kingine ambacho pengine hakifahamu vizuri ni kwamba ni msanii mzuri sana. Ni msanii ambaye anajua kutoa au kutengeneza hit song. Unajua kuna utofauti kati ya ngoma nzuri au nyimbo nzuri na hit song. Ameshaachia kazi kadha wa kadha zikafanya vizuri sana. Moja kati ya kazi zake ambazo zimefanya vizuri ni ile ya mapiano, amapiano. Nadhani unaifahamu vizuri, lakini pia na ngoma kama Shusha ambayo yuko na Diamond Platnumz. As you know, watu wanamsema kama chawa wa Diamond. So Diamond akaamua kumbless na kufanya naye ngoma moja inaitwa Shusha, bonge moja la ngoma, lakini pia na ngoma zake nyingine kadha wa kadha, na this time around ameachia ngoma mpya inaitwa Binadamu, bonge moja la ngoma. Nimependa idea ya ngoma, lakini pia maneno ambayo ameimba humo ndani ni ukweli mtupu, ni vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu ya kila siku. Sasa Baba Levo as you know, yuko karibu sana na familia ya Wasafi. So baada ya kuachia ngoma yake mpya, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kama kweli Wasafi ambao ni kama familia yake watamsapoti au watamkaushia. Lakini naona Wasafi wameonyesha ushirikiano mkubwa kwenye ngoma hiyo mpya kabisa ya Baba Levo, Bilevo Ba, mtaalam fundi manyumba, na kupost katika kurasa zao za mitandao ya kijamii. Nikiongelea Wasafi jamani, na mzungumzia CEO mwenyewe Diamond Platnumz, lakini pia watu wake wa karibu, bila kuwasahau wasanii wake, lakini pia Next Level Music au NLM ya kwake Rayvanny pia as you know, ni part ya Wasafi, ni familia ya Wasafi, licha right now ni CEO wa record label yake, lakini mahusiano yake na Wasafi still bado ni mazuri. Sasa Rayvanny alianza kushare kazi hiyo ya Baba Levo, hakuandika kitu, alishare tu ile teaser ya hiyo video ya Binadamu ya kwake Baba Levo kupitia Insta story yake. Baba Levo akapost na kumshukuru, asante sana Rayvanny kwa support yako, lakini pia Diamond Platnumz mtumbadi mwenyewe, watu wengi walikuwa wanasubiria kuona kama anaweza kushare kazi hiyo ya Bilevo Ba, Baba Levo mtaalam fundi manyumba, na uwezi amini Diamond Platnumz ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Sasa kipande ambacho Diamond Platnumz ameshare kidogo kimezua maswali mengi sana. Hebu kwanza kabisa naomba usikilize hapa maneno ambayo yanapatikana kwenye hicho kipande cha sekunde kama 9 tu. Narudia tena, cha sekunde kama 9 tu alichoshare Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. Sikiliza hapa.
Binadamu bana hawana shukurani, hata umtoe kesho atakutukana hadharani. Binadamu bwana, binadamu bana.
Ukisikiliza vizuri hicho kipande, kuna maneno yanasikika kwamba binadamu bwana hawana shukurani, hata umtoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Narudia tena, binadamu bwana hawana shukurani, hata umtoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Kulikuwa kuna vipande vingi sana kwenye video ya Baba Levo, na ameimba maneno mengi sana katika vipande mbalimbali. Na vipande hivyo vingi alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini Diamond akachagua hiki kipande akaamua akipost kwenye ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story. So Diamond, hiki ni kipande ambacho kimemkosha zaidi na kuamua kushare hicho chenye sekunde kama 9 tu, kwamba binadamu bwana hawana shukurani, hata umtoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Watu wengi wamehusisha pengine amemaanisha kile ambacho kimetokea kwa Harmonize. As you know, Harmonize siku ngapi ngapi hizi amemshambulia kweli kweli Diamond Platnumz kupitia interviews ambazo amefanya, lakini pia kwa jumbe mbalimbali. Ilifikia mahali akamwambia kwamba anavuta sijui unga na vitu vingine kama hivyo. So Diamond baada ya kushare hicho kipande, watu wengi wamehisi pengine anajaribu kuelezea umma namna binadamu walivyo. Na by the way, naomba nikupe ushauri tu. Hii ni nje kabisa ya masuala ya Diamond pamoja na Harmonize na watu wengine kadha wa kadha. Hii ni kwa maisha yetu ya kila siku. Tujifunze kuwasaidia watu na tusitegemee chochote kile tunapowasaidia watu. Ndio kitu ambacho Diamond Platnumz nadhani anakifanya na amekifanya. That's why tunaona hachoki kusaidia watu. Sijui kama tunaelewana vizuri. Angekuwa anasaidia watu alafu anategemea vitu au anategemea fadhila kutoka kwa hao watu au hao watu wamtende mema, nadhani mpaka leo hii angekuwa amevunjika moyo na asingewasaidia watu wengine.
Lakini as long as unamuona mpaka leo hii anasaidia watu wengine, inamaanisha kwamba anasaidia watu na ategemee kitu chochote kile kutoka kwa watu. That's why hawi disappointed. Ndio maana unaona anawashika mikono vijana wengine ambao still wanahitaji nafasi. Angekuwa ni mtu ambaye pengine anamsaidia mtu alafu anategemea pengine fadhila au anategemea nini, nadhani angekuwa amekwisha kata tamaa na watu wengine wasingeona msaada wake tena. Kwa upande wa Harmonize, sijasema kwamba Harmonize ana makosa kuhusiana na haya mambo ambayo yanatokea, no. Harmonize pia pengine aliona hawezi kuwa pamoja na vitu vingine kama hivyo, that's why akaamua kila mtu I mean kila mtu, kila upande ukaamua ufanye kazi kivyake. So maamuzi ambayo pia Harmonize ameyafanya mimi sioni kama ni mabaya, lakini kitu ambacho Harmonize inabidi akifanye ni kuendelea kumheshimu mtu ambaye amemtoa sehemu ambayo hapajulikani kabisa. Kwa hiyo mimi siegemei upande wowote ule, sisemi kwamba Diamond ana makosa au Harmonize ana makosa, no. Sema tu ndo hivyo. Sometimes unaweza kumsaidia mtu alafu akakudisappoint kwa namna moja au nyingine, ukawa disappointed na ukashindwa kuwasaidia wengine. Diamond still ana moyo wa kusaidia wengine, that's why tunaona akawainua wengine zaidi na zaidi na zaidi. Kina Zuchu right now ni msanii mkubwa na wengine wengi zaidi, ukiachilia mbali wasanii wake, watu wengine ambao wanawasaidia ambao sio wasanii, right? So unaweza kujifunza kupitia hilo pia. Harmonize kwa upande wake pia sijasema kwamba ana makosa, amefanya maamuzi ambayo yeye mwenyewe anaona ni sahihi kwa upande wake, na ni maamuzi ambayo alihisi pengine yanaweza kusaidia pande zote mbili kuliko kuishi pamoja alafu kukatokea bomu kubwa zaidi na zaidi na zaidi. So sijasema kwamba Diamond ana makosa au Harmonize ana makosa, no. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kuwajudge, right? So hicho ndo kipande ambacho Diamond Platnumz alishare kupitia au ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram cha ngoma hiyo ya Bilevo Ba, Baba Levo mtaalam fundi manyumba, then akaandika binadamu ya Baba Levo, ya Bilevo Ba, kumradhi, akamtag Baba Levo, available on all platforms now. Binafsi nimependa sana ngoma hiyo ya Baba Levo, nimekuambia kwamba nimependa idea, lakini pia mambo ambayo Baba Levo ameyazungumza humo ndani. Kuna mahali anasema kwamba binadamu bwana, kutwa wanasemana na kusengenyana, mwisho ugomvi wanagombana. Binadamu bwana hawataki hata kusali, kazi ni pombe na kamali, kukatishana tamaa hufiki mbali. Bilevo Ba mwenyewe ndo fundi wa kamali. So anajiimba mwenyewe. Alafu kuna mahali anasema kwamba hiyo huo mstari sasa ambao Diamond Platnumz ameshare kwamba binadamu bwana hawana shukurani, hata umtoe vichakani kesho atakutukana hadharani. Alafu kuna mahali anasema kwamba binadamu bwana wanakesha kama popo, hao wakidimbwi hawa koko, kujifanya kishua kumbe loko. Binadamu bwana, binadamu bwana mualike peke yake, yeye atakuja na shoga zake, wale wanywa wa kuchune waende zao, aende zake kumradhi. Binadamu bwana hawana tena siri, mweleze mtu jambo mkoa wawili, ila kesho utayakuta mtaa wa pili. Binadamu bwana, binadamu bwana leo wanapendana, yani mpaka tatuu wanachorana, alafu kesho penzi limekufa wanafutana. Binadamu bwana, binadamu bwana leo yuko Simba, kesho yuko Yanga, ameshatimba. Sijasema ni Manara mnaimba. Jamani, ni mistari inayopatikana kwenye ngoma ya Bilevo Ba Binadamu ambayo Diamond Platnumz leo hii ameshare na kuzua maswali mengi sana, au watu wengi kuhisi pengine amemlenga Harmonize, cause Harmonize ndo msanii ambaye Diamond Platnumz amemsaidia, na right now Harmonize anaonekana kama kushambuliana na Diamond Platnumz kwa maneno. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.